Tuko kwa ajili ya Allah. Tunaondoka duniani tunarudi kwa Allah. Anayetaka kutana na Mola wake ana sura ya tabasamu, afanye amali njema. Na janna inatafutwa hapa, sio akhira. Ukifika akhira Mwenyezi Mungu anasema al-yawma tujzauna bima kuntum ta'malun. Siku ya leo kila mmoja atalipwa kwa ile aliyefanya nini? Kazi aliyefanya duniani. Sasa wewe jiulize umefanya kazi gani? Wewe unajua kazi unafanya. Ndio unaona watu wengine ukimwambia ukifa sasa unaenda janna, yeye hakubali. Na wewe kwa sababu gani? Yeye anajua anachofanya. Hata ukimconvince namna gani anasema hapana. Jana nifanye hapana, huyu ananidanganya. Kwa sababu kila mtu anajua ni kila mtu hapa msikitini ana dhambi ambao hata ukimpiga viboko ngapi hatasema. Kwa mke wake hatasema, kwa rafiki yake ya dhati hatasema, atakufa nayo. Uongo kweli? Kila mtu ikiwamo na mimi. Hata mimi na yangu, hata ukinifinya na nani mimi sisemi. Ndio nasema wewe usishughulika na dhambi za watu. Shughulika na za kwako wewe. Mwenyezi Mungu iko kwa positive, mimi na wewe tuko kwa negative. Sio mimi na dunia mzima, binadamu iko kwa nini? Kama Mungu ana sababu 100 ya kukuadhibu, atachukua sababu moja ya kukusamehe. Mwanadamu kama kuna sababu 100 ya kukupenda, atatafuta sababu moja ya kukuchukia. Ndio unakuta mtu amekuwa rafiki yako miaka 40, leo amekukopesha 5,000 hujarudisha, urafiki imefanya nini? Nini? Kala hela yangu. Yaani rafiki ya miaka 20 amefanya nini? Amesahau. Mwenyezi Mungu sio hivyo. Kuna dhambi mimi na wewe tulifanya miaka 10 20 nyuma, tumetubu, Allah ametusamehe. Hizo dhambi kwa daftari za Allah hazipo, lakini watu bado wanaziongea. Mwenyezi Mungu wao kizini jana ukatubu, leo kazini tena, atakuadhibu kwa makosa ya leo wala sio ya jana, kwa sababu ile ya jana amekusamehe imeisha. Mwanadamu ukimkosea miaka 10 iliyopita akakusamehe, baada ya miaka 10 ukarudia hiyo makosa, anasema unadhani ile nilisahau? Wewe unakumbuka ulifanya hivi hivi siku ile, unadhani nimesahau? Ndio mwanadamu hivyo. Ndio unaona ingekuwa mwanadamu Mwenyezi Mungu anahukumu kama vile wanadamu wanavyohukumu, hakuna mtu angeingia janna kulingana na hali ambayo tuko ndani. Lakini hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala nyingine. Leo ukienda kwa mfano Dar es Salaam pale Kisutu, unakuta kaburi moja inachimbwa 150,000. Huyu mchimba kaburi siku moja akichimba kaburi 10, hizo ni pesa ngapi? 1.5 milioni. Alafu ikifika muda huyo mtu kila siku anapata kaburi 2, akisimama tahajjud anaomba nini? Ya Rabbi, kazi imefanya nini? Kazi imepunguka, inua kazi yangu. Mwenyezi Mungu akisikiliza dua ya ule akainua kazi yake, mimi na wewe tunakuwa wapi? Tena ako very busy kabisa, kazi imepunguka. Hapa Mwanza muuza sanda watoto yake wamewafukuza ada ya shule, akikuona hivi anaomba dua gani? Tena hiyo dua hataombea mkafiri, kwa sababu mkafiri hanunui sanda. Sema ona Waislamu wengi hapa Mwanza, lakini sanda zimejaa. Hakuna hako. Alafu unafanya biashara na huyu ndio mtu ya dhati ya maisha yako. Hukumu za Mwenyezi Mungu ni ndio unaona Mwenyezi Mungu hakuna siku atafanya dhuluma hata siku moja.